Tarehe 10 Agosti mwaka 2024, siku ya Jumamosi, katika uwanja wa CCM Kirumba, tunawakaribisha wapenzi wa soka nchini kote kuja kushuhudia historia mpya ikiandikwa kwa mara nyingine tena pale tunapoenda kufikia kilele cha siku ya Pamba kwa kuwatambulisha wachezaji wetu na benchi la ufundi watakaoitumikia timu yetu kwa msimu wa ligi kuu utakaoanza hivi karibuni. Katika siku hii timu yetu itacheza mchezo wa kirafiki na timu ambayo itachaguliwa hapo baadaye na maandalizi yanaendelea. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko kwa kukubali maombi yetu na matarajio yetu. Akipata nafasi atakuwa ni mgeni wetu katika siku hiyo ya Pamba. Burudani mbalimbali zitakuwepo ikiwa ni pamoja na wasanii mbalimbali watakaoongozwa na Konde Boy yani Harmonize, Ngosha the Don yani Fid Q, Dulla Makabila, Sholo Mwamba, Baraka the Prince na vijana mbalimbali wa kanda ya Ziwa akiwemo H Baba, Mo Music, Bob Haisa, Fina na wasanii wengi wengineo. Tunatarajia kuujaza uwanja wa CCM Kirumba, na nyinyi ndiyo wananchi, na nyinyi ndiyo wenye nchi, na nyinyi ndiyo wenye timu ya Pamba. Maana nikisema wenye nchi wengine wanatafsiri vibaya. Sikusudii hayo, na kusudia nyinyi ndio wenye timu ya Pamba. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa kwanza kutangaza rasmi tarehe 10 ya mwezi wa 8 kwamba itakuwa ni siku ya kilele cha wiki ya Pamba, wiki ambayo itatanguliwa na shughuli mbalimbali. Katika kipindi hiki hadi tarehe 10 ya mwezi wa 8 tutakuwa na shughuli mbalimbali za uzinduzi wa matawi katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza, lakini pia michezo mbalimbali ya ihisani katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza. Lakini pia ndani ya wiki hiyo tunatarajia pia jezi za timu ya Pamba zitakazotumika kwa msimu huu zizinduliwe na kuanza kuuzwa rasmi. Lakini jambo la pili, leo tunazindua uuzwaji wa tiketi kwa ajili ya bonanza hilo la Pamba Day, ambapo upande wangu wa kulia mtaona management ya timu ya Pamba imejipanga kikamilifu kwa ajili ya kutoa tiketi kwa washabiki ambao watashughulika au wataingia katika mchezo huo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau mbalimbali wa soka nchini, hususan kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Baada ya leo tuendelee kununua tiketi, lakini pia tujiandae vizuri kwa ajili ya tamasha hilo la kihistoria. Zipo tiketi za VIP kwa shilingi 50,000, 20,000, 10,000, lakini zipo tiketi za mzunguko nimejulishwa kwamba itakuwa ni shilingi 3,000. Kwa hiyo kuanzia leo wadau tujipange, tuhifadhi fedha, lakini pia tununue tiketi kwa ajili ya kuja kuujaza uwanja wa CCM Kirumba. Nimejulishwa pia tiketi zitapatikana na zitaendelea kuuzwa hapa uwanja wa Nyamagana, ofisi ya mkurugenzi, ofisi za kata, uwanja wa CCM Kirumba na matawi yote ya timu ya Pamba yaliyoko katika mkoa wa Mwanza, Rock City Mall na maeneo mengine. Matarajio yetu ni kwamba siku hiyo tukio hilo litaruka mubashara. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote kukimbilia fursa hii na fursa mbalimbali ambazo zitaambatana na ujio wa timu ya Pamba katika mji wetu wa Mwanza. Matarajio yetu ni kwamba timu mbalimbali za ligi kuu zitakapopata nafasi ya kuja kucheza hapa Mwanza, sisi wana Mwanza tutaendeleza utamaduni wa kuwa wakarimu, tuwapokee wageni wetu vizuri, tuwahudumie vizuri, ili tuendelee kuweka historia ya kuwa ni watu wakarimu katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru bodi ya timu ya Pamba ikiongozwa na mstahiki meya kwa kazi nzuri walioifanya.
Ikiongozwa na mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Biku Kotecha kwa kazi nzuri walioifanya katika kipindi hiki cha kuisimamia timu hadi leo. Timu imeshaingia kambini, inaendelea na maandalizi na wakati wowote itarejea kwa ajili ya tukio la Pamba Day. Shukurani zangu pia ziende kwa chama cha soka cha mkoa wa Mwanza kinachoongozwa na ndugu yetu Rufano na wajumbe wa kamati ya utendaji wa MZFA kwa ushirikiano mkubwa ambao wanautoa kwa management ya timu ya Pamba. Aidha, niwashukuru wapenzi, washabiki wote ambao kwa namna moja au nyingine walifanikisha timu ya Pamba kuweza kupanda daraja. Sasa kazi iliyobakia ni kumlea mtoto Pamba Jiji. Hapa ninaomba nitoe wito kwa wanamwanza. Mara nyingi tunaambiwa wanaoweza kusaidia timu ni wanamwanza na wanaoweza kuifanya timu ishuke daraja ni wanamwanza wenyewe.